Tukiangalia upande wa katika mazungumzo hayo uliyozungumza, maanake nimeona pale pia ulitajia kuhusu habari ya heshima kwa ujumla, yani kwa watu wa pwani, kwa jaribu kuwaelimisha kuhusu heshima. Kwani heshima ni kitu gani? Yani vile ulivyokuwa wewe ukieleza haswa, unamaanisha nini ukisema heshima? Yani kwa unamaanisha kwa wale watu ama kwa viongozi pengine?
Heshima ni kitu kama nadhani, kama sitosahau, kama sijasahau, ni kitu ambacho hichi tumebarikiwa sisi na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Naam.
Mwenyewe Maulana alipotuumba, hiki ni kitu ambacho alitupa na tumepewa kitu hiki ambacho ni heshima tangu tuko matumboni mwa wazazi wetu. Ushaona kwamba yule mtoto anapokula chakula pia huwa ana tahadhari ya kwamba nsije nkala kitu ambacho kitakuwa sumu kwa kile kiumbe nilichokibeba.
Naam.
Hiyo ni heshima. Ushafahamu? Hiyo ni heshima na hiyo ni hadhi pia vile vile, kwamba yule mzazi wako yeye mwenyewe ambaye ankubeba wewe ndani ya kiwiliwili chake, kwa anaogopa kula kitu ambacho kinaweza kikakudhuru wewe ulioko ndani.
Naam. Naam.
Tayari hiyo wewe ichukulie kwamba ni heshima.
Naam.
Mzazi wako alikuwa akikuheshimu kwamba asikupe kitu kibaya kikakudhuru.
Naam. Naam.
Lakini wakati ushazaliwa sasa wewe na ushakuwa sasa waishi katika maisha, tuende mpaka tufike hadi ya kuwa kwamba wewe sasa unafahamu zako, ni mtu mzima.
Naam.
Wewe pia pale unapoamiliana na watu huwa wewe utawaheshimu wakubwa na utawaheshimu wadogo.
Naam. Naam.
Wakubwa nao watakuheshimu wewe na watawaheshimu wakubwa zao na wadogo zao. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndio tarbia amba akhlaq tunazofundishwa sisi na Mwenyezi Mungu mwenyewe aliotuumba, kwamba ile heshima itakapokuwa impatikana pale utakapokuwa wewe umpewa heshima yako, na wewe utakuwa hakuna jengine isipokuwa ni reciprocation.
Naam.
Utakuwa na wewe wa reciprocate ile heshima uliopewa na wewe wairudisha kwa yule mtu. Sasa watu waheshimiane.
Naam. Naam.
Naam. Watu waheshimiane katika yale maisha mnaoishi, muamiliana lakini mwaheshimiana, kwamba kama hivyo nilivyosema, mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu.
Ndiyo.
Na hii si kwamba labda si twataka, ndivyo utu ulivyo. Wakati ikifika hadi ya kwamba watu utu huwa hapana, huwa ni kwa sababu hivi vitu kama heshima hakuna, hadhi hakuna, utu hakuna.
Naam. Naam. Ndio.
Ushaona? Na ndivyo vinapelekea baadaye kuleta mambo ambayo yanakuwa ni mabaya.
Shakufahamu.
Lakini nikija kwa kidogo kwa upana wake, ni kwamba heshima nilivyoizungumza mimi kwa mapana ni kwamba ile hadhi yako haiuzwi, heshima yako haiuziki, haina thamani.
Naam. Naam. Ndio. Naam, naam.
It is value. Huwezi kutilia value heshima yako.
Sasa naam.
Ushanifahamu? Kwa sababu hata yule mtu aliyekuwa ni maskini duni thamani wa kutupa, tunaweza kutumia lugha kama hiyo,
Naam, nafahamu. Naam.
pia naye ana heshima yake, kwa sababu nyumbani kwake kuna watu ambao wamheshimu, mkewe, watoto wake, familia yake.
Naam.
Sasa wewe ukija ukimtweza ama ukimdogosha ukamfanya yeye hana hadhi kwako wewe, kwa sababu tu ya umaskini wake, pia pale wewe umemvundia heshima, na kwa Mwenyezi Mungu utakuwa umfanya makosa makubwa, na Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu ni dhulma.
Naam. Sasa naam, nimekufahamu.
Ushaona? Kwa hiyo
Sasa kulingana na hao uliyosema, tukichukua hizi habari ya kura hizi na raia, maana hapo umetaja heshima. Sasa hizi kura na hawa raia zinaenda vipi kwa kiheshima? Yani itakuwa zinakwenda vipi? Maana heshima ina mambo mengi ndani yake.
sasa kwa munasaba wa maneno niliyokuwa nikiyazungumza ni kwamba endapo wewe utakubali kutwezeka, maanake mtu akakutweza na wewe ukakubali kutwezeka, ukakubali kwamba wewe ushuke chini, ujishushe hadhi yako iwe haina maana, ujishushe hadhi yako uwe wewe huna heshima, ni umekubali kumruhusu mtu mwingine akukanyage kanyage, akupake tope.
Naam. Naam. Ndio.
Ushanifahamu? Kwa kufanya vipi? Kwa sababu ya umaskini wako. Sasa wewe wanyenyekea, yule mtu atakuja na shilingi zake 1000 au ni 2 au ni 3, na kuna wengine hushuka mpaka 200, 300, akakupa pesa zile ili wewe uweze kukidhi mahitajio yako, na saa nyingine mahitajio yako unayotaka kukidhi hayana maana kabisa pia. Yaani hata uhitaji wewe kwenda kwa mtu ukadai kitu ama ukadai msaada, Kwa sababu yale unayotaka kwenda kuyafanyia ule pesa utakaopewa pia hayana maana.
Ndio.
Maana kuna wengine wakisha kupewa pesa enda kununua marungi kwa mfano, ushaelewa?
Naam.
Lakini akawa yuko tayari yeye atukue ile hadhi yake ambayo ni kura sasa, yani kujiuza, kuiuza ama kuifanya biashara heshima yake kwa mfumo wa kisiasa ni kura yako kununuliwa.
Naam. Ndivyo.
Na ukisha kununuliwa kura yako, wewe ukakubali kuitoa ile heshima yako, ukajidogosha, ukajitweza mwenyewe, ukajifanya wewe mdogo sana, ukajitoa heshima, ukampa mtu kura yako aendelee kukudhili, kwa sababu kila anaponunua ujue hatokuja yeye kukufanyia yale ambayo wahitaji wewe kufanyiwa.
Naam. Naam.
Yeye atarudi sasa aendelee kufanya vile ambavyo yeye anzoea kukufanyia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alishanunua, na wewe huwezi kwenda ukadai kwamba huyu bwana mimi ninampa kura yangu, kwa hiyo anifanyie yale ninayotaka. La, mimi nainunua kura yako.
Kwa hivyo ni wazi pale hawa wanasiasa wanaposema kwamba itakapokuwa vyote nyinyi bwana, sisi tumtupa kura kwa sababu tayari tumewapa pesa, tumewanunua yani. Ndio pale sasa tunazungumza ile heshima ndio ipotea hapo.
Taban, wewe ukitaka kukubali kutukua kitu ambacho kwenye mfumo wa siasa zilizopangwa na serikali, ama tukisema kwa njia nyingine kwenye katiba ambayo ndiyo inayotumiwa kuongoza maisha yako wewe kwa nchi hiyo ama kwa nchi ile unayoishi, ushanielewa?
Naam. Naam.
Wewe ile ni haki serikali inkupa kwamba ili wewe uweze kuishi na maisha yatakayokuwa wanaita decent life, ni kwamba wewe uwe utaweza kumtagua kiongozi ambaye ataweza kwenda kukusemea.
Aha.
Sasa ikiwa wewe kutagua kwako wahisi ni inunuliwe ndo umpigie, na huyo anayekununua wewe taban ni wazi ujue kwamba mimi huyu midhali wainunua hii, yeye atakwenda kufanya anavyotaka yeye, hatakwenda kufanya yale ninayoyataka mimi, kwa sababu atanunua.
Naam.
Ushanifahamu? Ni kwa sababu kununua.
Shafahamu.
Kwa hiyo sasa kule akaenda kifanya, atakuwa yuwafanya yale ambayo yamridhi yeye na sio yale yanakuridhi wewe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wewe utakuwa huna kauli ya kusema kwamba mimi ninamtuma yule ndiye akanisemea.
Naam.
Yule ni mjumbe wetu kwenye baraza la wajumbe.
Naam.
Ushaona?
Naam.
Yule ni mjumbe wetu kwenye baraza la wabunge. Yule yuwapeleka kule matakwa yetu, kero zetu, madhila yetu, mambo yetu yanayotukera. Lakini sasa si hivyo, kwa sababu yeye alishainunua kura yako.
Naam.
Kwa hiyo sasa yeye akikaa pale akisema maneno ambayo yatakuwa reflection yake haiji kwako wewe.
Sasa